MKUTI TV, sauti yenye nguvu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Leo hii nipo Chang'ombe hapa kwa jijini Dodoma, ikiwa ni exclusive interview ya Mkuti TV, na mimi niko hapa naenda kuzungumza na yule ambaye nimemjia. Sitaki nimtambulishe mimi, sitaki mimi niwe na kielele nionekane kwamba mimi ndo natamani watu wajue kwamba ni nani nani kafika wapi. Mimi nataka azungumze mwenyewe ili muweze kumuelewa. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Kama tunavyosema siku zote, Mkuti TV ni sauti yenye nguvu. Tuende break fupi, then tukirejea tutaanza naye moja kwa moja.
Angalizo pekee na la kweli ni mabadiliko. Kubali yaishe kesi kubwa mahakama ndogo. Mkuti TV tunahabarisha, tunafahamisha, tunaelimisha na kuburudisha jamii kwa habari kemkem kutoka karne na karne. Naam, hatua ni moyo. Tunaandaa makala, habari za michezo na matukio katika jamii, tunafanya interview na watu mbalimbali, lakini pia tunatengeneza matangazo kwa bei rahisi kabisa. Karibu sana mteja wetu uweze kutangaza nasi. Je, hapa ni wapi? Hapa ni Mkuti TV. Tunashuti video za harusi, send off, birthday party, picha za location za ndani na nje. Lakini pia tunatengeneza mabango na posters kwa bei rahisi na ndogo zaidi. Kama wanenavyo wahenga, maono bila vitendo ni ndoto tu, bali vitendo bila maono hupitwa na wakati. Mkuti TV tunasema maono yenye vitendo yanaweza kubadilisha ulimwengu. Tunasema kuwa Mkuti TV ni sauti yenye nguvu.
Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi mtazamaji wa Mkuti TV. Siku zote nakuambia kwamba jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Nyuma ya kamera siku ya leo yuko Wilson John ambaye anahakikisha picha zinatoka vizuri kabisa. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona unafurahi sana?
Ah, yaani mimi furaha niseme maisha yangu tu.
Umekula nini?
Ah, kwa kweli nimekula tu vitu fulani vigumu vigumu, lakini kidogo vimepita.
Unajua siku zote mimi naamini kwamba chakula kinaweza kikachangia mtu akawa na furaha. Au wewe uamini hivyo?
Lakini achana na chakula tu. Yaani pia kuna vitu vingine vinaweza vikakufanya ukawa na furaha.
Sawa. Kwa faida ya watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mkuti TV, unaweza ukasema unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Exclusive interview, Mkuti TV.
Bana, mimi naitwa QID Mchafuzi, mimi ni comedian pia ni CEO wa QID Mchafuzi Film.
Jamani, tuko na comedian. Wewe uogope au baya ubwela?
Ubwela ubila ubaya.
Aya, unaweza ukatuambia umeanza lini na mpaka sasa hivi una muda gani?
Bana, mimi nimeanza muda kidogo tangu 2018.
Ndio.
Lakini nimekuja kwa serious 2022.
Sawa, ndoto yako kubwa kwenye comedian ni ipi? Au unafikiri comedian itakutoa sehemu ambapo upo itakupeleka sehemu ya mbele zaidi?
Unajua comedy ni kitu fulani special. Alafu comedy ni kitu fulani pia kizuri, lakini siamini sana huko. Sababu sawa mimi ni comedian lakini sijabase sana kwenye comedy kwa sasa.
Kitu gani ambacho umebezi sana?
Sasa nimebase kwenye love story sana, sababu ndo kitu ambacho kinaangaliwa kwa wakati huu.
Ndio.
Sasa hizi kila mtu mchekeshaji. Kwa hiyo kuna muda tunabadilisha ladha. Wewe mwenyewe ukaa kila siku unakula mboga ile ile. Kuna muda unataka kula ugali, kuna muda unataka kula wali, kuna muda unataka kula toli. Kuna muda hutaki kula tu, yani hivyo. Kwa hiyo nimeamua ni exchange kidogo.
Kwa hiyo sehemu ambayo ume exchange umeenda kwa sasa hivi, si umesema umemove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa tuelezee kwenye hiyo sehemu ambayo wewe upo nayo sasa hivi, unasema kabisa mimi nikibaki hapa lazima nitafika mbali. Tuelezee sasa.
Bana, mimi sinaga sehemu maalum, ila mimi nachoamini kile ninachokifanya kwa wakati huo kimepokelewa sawa.
Ni kipi hicho ndo tunakitaka utuelezee jamani, watazamaji wanataka kufuatilia sasa hivi.
Bana, YouTube saizi kuna series moja inaitwa Love is Blind Game ambayo ilisharuka, imefika mpaka episode ya kama sikosei 12 hivi, ambayo ni season 1. Mapokezi yalikuwa ni makubwa. Lakini pia kuna project nyingine inaitwa Dobi. Kwenye Dobi humo nimefanya comedy nyingi sana. Kwa hiyo nacheza comedy, nacheza love story kote nipo, lakini sijabase sana kwenye comedy kwa sababu siamini sana. Yaani mimi naaminia sana mambo. Yaani mimi naenda na wakati. Yaani kwamba saa hizi watu wanataka movie fulani na mimi nawaletea hivyo hivyo.
Ndio.
Sio unawakalisha kila siku mboga ile ile, watakuzoea sasa, hapo watakuchoka mapema.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Sawa, mtazamaji wa Mkuti TV, jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili kuweza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Nikukumbusha kwamba hii ni exclusive interview kupitia Mkuti TV. Tunapita katika sehemu mbalimbali ili kuweza kukutana na watu tofauti tofauti, na mimi niko hapa Chang'ombe jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na comedian, lakini kasema yupo kwenye love story. Jamani, haya, una produce mwenyewe, una direct mwenyewe au kuna mtu ambaye anafanya hizo kazi?
Mimi sasa najisimamia mwenyewe, yani tunagawana vitengo tu.
Ndio.
Wewe shika kamera, mimi niingie. Sina mtu wa kushika kamera, nashika kamera, ingia set. Kwa sababu mimi najua kushoot, najua kuedit, najua kudirect. Na unavyojua sisi bongo bongo unakuta editor ni wewe, cameraman ni wewe. Kwa hiyo unakuta mtu kama mimi mmoja ninakuwa na kofia nyingi ambazo hata wewe nikikupa sasa hivi ndio kuna nyimbo moja ya Mario anakwambia nikikupa viatu vyangu wewe huwezi kuvivaa, utembei. Nina kofia nyingi sana. Kwa hiyo bado sijawa mtu wa kutosha kuajiri watu na nini. Japo kuna muda itafika nitafanya hivyo. Ila namshukuru Mungu kwa kiasi chake nikiposti kazi zinaonekana. Yeah.
Unathamini nini kwenye hii kazi yako ya movie? Mimi nasema movie. Unathamini kitu gani sana kwenye hii kazi yako?
Thamini yani nikiwa on stage au nikiwa nje tu kama hivi niko free.
Sehemu zote. Nataka sehemu zote, yaani zungumzia sehemu zote. Najua kuna maeneo mengi mengi huwa unapita na unayataka.
Mimi ninachothamini kwanza, cha kwanza nachoangalia mimi story yangu inataka nini cha kwanza. Kwa hiyo nakuwa naangalia hivi na hivi. Kwa hata anapokuwa naachia kazi nakuwa na ile hasira, na share link sana, na post sana.
Nasema sikubali, lazima watu waone.
Yaani na mimi huaga na tabia yangu moja. Unakuta nimekuweka kwenye broadcast nimekutumia link. Oh, sitaki link yako. Nakwambia sasa sikia, usipotaka link yangu labda uniblock au ufute namba yangu. Lakini tofauti na hapo utanisupport kilazima.
Nitakutumia tu, utake usitake.
Nitakutumia, yani utake usitaki.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Kwenye hizo kazi zako mbili ambazo umezifanya, ni kazi ipi ambayo ilikuwa ni bora zaidi na kwa sababu gani ilikuwa ni bora?
Love is Blind Girl.
Kwa sababu gani ilikuwa bora?
Cha kwanza ile ilikuwa na ushindani, Love is Blind Girl. Kwa watu wakawa wanazishindanisha. Umeona? Lakini watu pia niliwachanganya kwenye ile story. Sijui kama unanielewa vizuri. Sababu pia niliweka mapacha karibia watano. Achana na mapacha tu. Pia niliweka vipofu. Eti mapacha jamani. Chai sija.
Jamani, umesema umekula vitu vigumu afu anasema hajanywa chai.
Niliweka
Kweli mnamuelewa?
okay, nimejisahau.
Ehe.
Yaani kwenye hiyo Love is Blind Girl niliweka vipofu watano.
Ndio.
Kwa watu wakawa waelewi ule mzunguko wa mule ndani, lakini kiuhalisia yule kipofu ambaye alitakiwa aonekane wa kwanza kabisa alikuwa na mambo fulani yameingiliana, kwa hiyo story ikabidi ibadilike. Lakini nashukuru Mungu imebadilika na watu wakaipokea, na ndo kazi ambayo kwa huu mwaka naweza nikasema ndo kazi yangu kubwa sana ambayo nimeifanya.
Ulitumia muda gani kuiandaa?
Hili nilichukua miezi miwili tu, lakini hiyo miezi miwili nilinyooka. Jua langu, kila kitu changu, sometimes wasanii ndio hivyo hawali wanashinda njaa. Kikubwa ni kazi iende, ila watu ambao wako nje ya kamera ndio wanajua tunapitia madhila gani. Jamani, Baraza la Sanaa Tanzania, kama mnaniona kijana wenu hapa, naombeni mtoe support kubwa sana, kwa sababu nyie ndio watu pekee ambao tunawategemea na tunawaaminia, na ndio maana kukawa na Baraza la Sanaa Tanzania.
We kaomba kabisa. Sawa, mimi nani nipinge?
Exclusive interview. Mkuti TV.
Ni kitu gani ambacho unatamani kukifanya na haujawahi kukifanya mpaka kufikia leo?
Unasema
Ni kitu gani ambacho unatamani sana kukifanya na haujakifanya mpaka leo kwenye hii kazi yako? Umesema jamaa, umesema unafanya kazi ya love story na mimi napita humo humo. Tuambie. Mbona furahi sana?
kitu ambacho natamani kuja kufanya, natamani kuja kufanya yani movie fulani, yani kama mbele, unajua. Yani mimi sitaki kufanya tu movie afu inaishiwa tu kuangaliwa YouTube. Nataka nifanye movie ambayo yani kila mtu atapata, yani kila mtu ataielewa, mkubwa, mdogo, sijui mzee, sijui babu, yani mtu yoyote, rika lolote akikaa anaangalia.
Ataielewa.
Lakini sasa kinachokuja kubana ni budget. Sawa, tunatamani kufanya kitu kikubwa, lakini budget mfukoni papo. Kwa hiyo tunaishia tu kufanya love story hizo za majumbani hivyo mpaka kiende sawa. Lakini matarajio yangu ni makubwa sana.
Tuendelee tu kusupport ambacho nakifanya, alafu kile ambacho nakileta sasa hicho hicho mkipokee. Yaani kama ni wali wa maharage huo huo kuleni. Yaani msianze kusema oh sijui quality, sijui sauti, sijui nini, sijui nini.
Quality ndogo, mtu aonekane vizuri.
Sijui mtu anaonekana macho tu. Yaani ninachokipika wakipokee. Ila atarajie vitu vikubwa kutoka kwangu.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Sawa, haya yote ukitaka kuyapata, ukitaka kuyafahamu, jambo la kufanya kusubscribe, kushare na kulike, usisahau kucomment ili uweze kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Nikiwa sehemu siku zote, basi hakuna kinachokosekana. Kama nilivyokuambia siku zote, Mkuti TV tukiwa sehemu basi hatuache jambo. Nyuma ya kamera siku ya leo yuko Wilson John ambaye anahakikisha picha zinatoka vizuri kabisa. Mimi bado niko Chang'ombe, naendelea kuzungumza naye hapa, atupe yale jamani ya moyoni, atuambie ni kitu gani anatamani kufanya, hajawahi kufanya, ni kitu gani ambacho yeye anakitamani kwenye maisha yake. Bro, uko poa kabisa?
Niko fresh.
Uko poa? Una uhakika?
Yeah. Sio maana furahi. Unajua furaha ni kitu cha kwanza.
Sasa tufanye hivi, kabla bado tuendelee. USB unaifahamu?
USB.
Ndio.
USB naifahamu.
Inafanya kazi gani?
USB. Ndio zile ambazo ndio unakuta labda baskeli imeisha upepo nini alafu inatiwa pale. Ndio USB ile na connect upepo uingie. Sasa USB au unajua ni nini?
Unaye kashaanza kutuwekea comedy hapa kwa sababu kaniambia ni comedian naye ananipitishia umo umo. Sawa, ni mtu gani ambaye unatamani kufanya naye kazi ambaye yuko juu zaidi ni nani?
Exclusive interview. Mkuti TV.
Kwa sasa.
Tanzania au nje ya Tanzania?
Ni Tanzania bro.
Idrisa Sultani.
Kwa nini? Kwa nini yeye na si wengine?
Idrisa Sultani kwanza ni mtu ambaye anafanya vitu vya international zaidi. Ni mtu ambaye kidogo anani-inspire, anafanya kitu kizuri na nini, japo ni watu wengi hawajui. Watu wengi wanajua saizi wanakimbilia sana TikTok kuangalia video za TikTok peke yake.
Ndio.
Lakini ukiingia kwenye vitu vya ndani ndani, zile za ndani ndani sasa. Kuna watu ambao wanafanya vitu vyao professional alafu wako wametulia.
Sasa hivi watu wengi ambao wanafanya kazi fulani, awe anafanya kazi yoyote, awe mwimbaji, awe mwigizaji, awe nani, awe comedian, vyovyote vile, yeye anajiona bora zaidi kuliko wenzake. Na wewe unajiona bora zaidi kuliko wengine au kwako ikoje?
Mimi bado sijafika hiyo stage ya kujisikia, sababu sijafika
Mimi nakuuliza, unajiona wewe ni bora zaidi kuliko wengine, wewe ndio unajua kuliko wengine?
kwenye comedian au.
Wote tu. Hapo napita na sehemu zote, kwenye love story, kwenye comedian sawa.
Sasa shida wewe unataka kunigombanisha sasa.
Sasa kugombanisha nini bro?
Mimi nina ukubwa wangu yani mimi mwenyewe yani ukisikia
Yes. Wewe ukubwa sana unautaka, yaani wewe ndio unajiona bora sana kuliko wengine, si ndio?
yani mimi nina vitu vyangu fulani.
Hivyo vitu ndio vitu gani sasa tuambie?
Unajua kila mtu anakuaga na mpiko wake na mchemsho wake. Unajua wewe ukiujua huu, sisi tunaujua ule.
Eh.
Mimi ni mtu ambaye nina vitu vyangu official mimi kama mimi. Na yeye yule ana utofauti wake. Ndio maana kuna tofauti mbili ya wasanii, msanii wa kuimba na msanii wa kuchekesha. Ili uweze kutofautisha msanii wa kuchekesha na lazima ucheke. Ili uweze kutofautisha msanii wa kuimba lazima usikilize.
Ndio.
Kuchekesha unacheka, lakini kusikiliza, yani kuimba unasikiliza. Japo zote ni aina moja. Lazima usikilize, lazima ucheke. Lakini kabla hujacheka lazima usikie pia.
Ndio.
Okay? Kwa hiyo mimi najinukuu mimi mwenyewe, yani mimi mwenyewe najikubali the way nilivyo na nini. Najiamini mimi mwenyewe na wao wana vitu vyao wao kama wao.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Sawa, support yako na watu wa nyumbani. Mimi naamini kwamba utakuwa na familia, utakuwa na mama, utakuwa na baba, utakuwa na mjomba, shangazi wote. Support yao iko vipi kusupport wewe uende mbele zaidi?
Unajua familia za kibongo haziamini unachokifanya. Yaani wengi wanaamini unapoteza time yani.
Kwa nini?
Yaani wengi wanaamini yule toboi. Toboi, yani yeye unahangaika. Unaenda location unalipa nauli, unalipa nini? Unahangaika. Lakini support niseme ni ipo lakini sio kubwa kihivyo.
Unaweza ukasema katika hao wote ni nani ambaye kidogo anakusupport kidogo, yani angalau?
Yaani at least anaaminia mamangu mdogo anaaminia kinoma yani.
Yuko wapi sasa hivi?
Yupo nyumbani katulia.
Unamwambia nini?
Aendelee kusupport tu kwa sababu kuna mambo mazuri yanakuja.
Endelea kusupport, kuna mambo mazuri yanakuja.
Yaani nikiingia sokoni
Unaambiwa kwamba uendelee kusupport, kuna mambo mazuri ambayo yanakuja. Hii ni exclusive interview ya Mkuti TV. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili uweze kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Leo hii nyuma ya kamera yuko Wilson John ambaye yeye anahakikisha picha zinatoka vizuri kabisa. Jina langu ni Azad Sefu International Sound, sauti ya kimataifa. Nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Unaweza ukatuambia elimu yako, kiwango chako cha elimu kilifikia wapi pengine?
kiwango changu cha elimu, elimu ya dunia au elimu ya dini?
Ah, kweli baba, hii ni comedian.
Sasa kuna elimu mbili, kuna elimu dunia na
Mimi nataka elimu ya dunia.
elimu ya dunia. Mimi nilishia darasa la 7, sio muongo. Kwa nini nianze kudanganya umma? Nilishia darasa la 7.
Ndio. Je, kuna kazi ambayo unatarajia kuitoa hapa karibu ama ikoje?
Kuna kazi inatarajia kutoka, nimeachia trailer leo la Dobi series.
Ndio.
Ambayo tayari nimeiandaa, ina episode kadhaa, itakuwa inaruka Jumapili na Alhamisi.
Kwa hiyo Jumapili na Alhamisi tuwe tayari kuangalia.
Yaani uweke bando. So eti kwamba mchafuzi akiposti sina MB, akiposti sijui ndo kwama, akiposti Shadow Mission Impossible mnaenda pale, hata kama una bando la jelo, hata kama ni bando linafanya fanya hivi utaangalia. Kwa hata na cha kwangu ndo ambacho nitakuwa nimewaandalia wakipokee.
Mitandao ya kijamii imekusaidia vipi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Ikiwemo YouTube, maana YouTube ndo unaitumia sana, si ndio?
Mitandao ya kijamii imenikutanisha na watu ambao sikuwahi kutegemea kama kuna siku nakuja kukutana nao.
Kama nani?
MC Pilipili,
Ndio.
akina Joel Master kipindi cha Chikachuu kile wanatafuta nani usaili. Kuti pia nyie mmenijua kupitia platform japo Kuti pia alishapita hapo ofisini akachukua hivi. Kwa platform zinanikutanisha na watu wengi japo bado sijanufaika kupitia platform kupitia pesa, lakini imenikutanisha na watu wengi. Kwa hiyo watu hao hao kupitia watu hao kuna connection pia humo humo zitapatikana
Exclusive interview. Mkuti TV.
Sawa, ni changamoto zipi ambazo umezipitia kutoka pale ambapo upo mpaka sasa hivi ulipofikia?
kwenye kazi au kwenye maisha ya kawaida.
Kwenye kazi, kwenye kazi yako.
Changamoto sio nimezipitia, bado napitia. Kwanza cha kwanza watu hawaamini wanachokifanya. Mtu anakuja location siku mbili anataka kutoboa.
Ndio.
Yaani mtu anakuja leo alafu ana haraka, baadaye jioni anakucheki, mchafuzi vipi clip shaidi? Tushapost. Unaposti content unashangaa views 100 ndani ya lisali moja. Bajeti location umetumia kubwa, lakini bado hamna watu hawarespondi kwa haraka.
Ndio.
Na pia watu hawana muda wa kujitoa yani. Tena tukija kwenye jinsia yenu nyie wanawake. Yaani wengi hawana muda wa kujitoa, yani ule uvumilivu.
Kwanza kwa tuambie wanawake hatuna uvumilivu.
Baadhi.
Sasa sinaambia useme hivyo, unasema wanawake afu na mimi nimekaa hapa ni mwanamke afu nasema ni wanawake. Kweli jamani, anatukosea jamani. Tukutane kwenye comment. Jambo la kufanya ni subscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Unaweza ukatuambia ni mafanikio yapi ambayo umeyapata kwenye kazi yako hadi kufikia leo?
Mafanikio cha kwanza, kazi inapopanda, views wanapopanda, pia subscribers zinaongezeka, namba zinaongezeka. Yaani ni hivyo tu, viriziki vidogo vidogo vinapatikana, at least tunasukuma maisha. Ila sio ile tunatembelea leja, kawaida tu.
Utatembelea range, mimi nakuahidi.
Inshallah tuombe vyema.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Unaweza ukatuambia kwenye hizi kazi zako umepita BASATA au tuseme ushajisajili BASATA au uko kwenye process au ikoje kwako?
Bado niko kwenye process za kujisajili. Bado nipo kwenye process za kujisajili huko BASATA.
Ndio.
Ndio nipo kwenye process hizo. Bado nafuatilia.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Umesema ulikuwa kwenye comedian japokuwa sasa hivi haufocus sana, unawakwepa kwepa watu wa comedian. Je, tutegemee kuona kwenye stand up comedy?
Kwenye stand up comedy nilifanya
Ulishawahi kufanya wapi?
MCP nilifanya mara mbili. Show mbili nilihudhuria. Lakini kwa sasa sijajipata kuingia kwenye stand up comedy kwa sababu ya platform zenyewe ziko chache. Kama platform zikitokea zinanihitaji nitafika.
Ndio.
Yeah.
Kwa Wewe mwenyewe hutaki kumove, unataka mpaka zikufuate.
Nikihitajika nitaitwa, hujui ile kauli.
Kweli umejipata baba, mimi sipingi. Mtu anakuambia kabisa akihitajika ataenda, lakini sio kwamba yeye atoke jamani.
Hata wewe unaniangalia sasa hivi, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Yaani wewe usije ukaenda sehemu sijui unahangaika na nini. Yaani kama muda wako umefika umefika tu. Na ukihitajika utaitwa.
Yaani kama Mungu akuandikia kupata utapata tu.
Yaani hata wewe unizungurushe sijui upewe langu hii kimbilie ufanyaje ufanyaje, kama imeandikwa nitapata nitapata. Kwa hiyo kama nikihitajika nitaitwa, nitakapoonekana pale nina thamani na wanathamini mchango wangu kwao, basi watanicheki.
Exclusive interview. Mkuti TV.
Kwa kumalizia kabisa, unawaambia nini watazamaji wa Mkuti TV, lakini pia na watu wako ambao wanakusapoti katika maeneo tofauti tofauti?
Cha kwanza ambacho nawakumbusha kwamba natakiwa kujua kitu kimoja. Kila mtu ambaye anapambana sasa hivi kujitafuta, iwe unauza cosmetics kama hivi, iwe ni winga, iwe ni mbeba mizigo, iwe ni conductor, iwe ni changudoa, zote ni kazi. Uwe mwizi, zote ni kazi.
Ndio.
Ambacho mimi nataka tu kuambia kuwa yani hamna mtu ambaye anakuja kukukatisha wewe tamaa na ukate. Usikate tamaa kabisa.
Ndio.
Cha msingi unachotakiwa kujua, yani hata atokee mtu yoyote akuzungushe sijui afanyaje afanyaje, kama riziki yako imepangwa imepangwa tu, iwe kwako iwe kwako. Kwa hiyo muda ukifika utajipata tu. Lakini pia kingine, naombeni twende pale kwenye channel yetu ya YouTube, mwende pale mkaangalie trailer la movie yangu hiyo hapo ya Dobi. Sina mengi.
Kwa hiyo ndio sehemu ambazo unapigaga challenge, watu wanakuonaga nini?
Tunauza cosmetics, mafuta nini kila kitu, shanga kila nini. Si unaona unyama ni mwingi.
Kumbe umejipata.
Hamna.
Umejipata? Wewe ni tajiri yangu, wewe unanikataa.
Nimejishikiza.
Sawa, mtazamaji wa Mkuti TV, hadi kufikia sasa mimi nikuambia kwamba sina ziada. Nilikuwa hapa Chang'ombe jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya watu. Mwenyewe kajitambulisha vizuri. Mimi sitaki nirudie, sitaki nionekane leo mimi ni mwongeaji, ndio maana nimekuja zangu leo nimetulia, mwenyewe kazungumza vizuri. Sasa mimi nikiwa naenda kufunga kipindi, waambie sasa hivi watazamaji wa Mkuti TV wanakupata vipi katika mitandao ya kijamii?
Naomba mic kwanza nishike vizuri.
Wewe ongea. Usijali, ongea. Wewe kwanza ushasema wanawake afu naambia nikupe mic, ongea.
YouTube inapatikana kwa jina la QID Mchafuzi, TikTok QID Mchafuzi, Instagram QID Mchafuzi.
Ndio. Na
Pote natumia jina hilo moja.
Twitter mic kote hivyo hivyo.
X kule sijajiunga kwa sababu kuna vitu fulani bado havijakaa sawa.
Sawa, jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Leo hii nyuma ya kamera alikuwa Wilson John ambaye kahakikisha picha zimetoka vizuri. Umeuona Azad Seif akiwa ametulia, lakini pia na komediani wetu ambaye anafanya pia kazi za Love Story, umemwona naye yuko vizuri. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ule wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Nikukumbushe kwamba ilikuwa ni exclusive interview kupitia Mkuti TV.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.